Ya, ni kweli baada ya siku 5 za mazoezi at least tumeweza kupata trial match kuweza kujua nini cha kufanya na nini kiweza kufanyika, na kuna vitu ambavyo tumeviona, movement zile za attacking, defending, na bado kwenye sehemu ya finishing ile umaliziaji. Kwa hiyo nadhani tutakaa tena, naweza tukapata mechi nyingine Jumatatu na Fountain Gate na tuweze kurekebisha tena, tuone nini cha kufanya na nini kifanyike. Kikubwa zaidi, baada ya kupata mapumziko na ligi kusimama kidogo, at least performance ile imeshuka kidogo kutokana na wachezaji wengi kuwa likizo na kwenda na kurudi, hawezi kurudi kwa performance ile ile. Kazi yetu kubwa ni kuwarudisha kwa haraka ili waweze kurudi kwa performance na tujue tunafanya nini kwa mechi ya Jumaa Alhamisi na Simba. Cha msingi ilikuwa ni eneo hilo kama unavyosema, zone ya midfield, striker na goalkeeper, na tumeweza kulifanyia kazi. Na changamoto ya dirisha dogo, ina maana unahitaji mchezaji wa kuja kufanya kazi mwenye experience ambaye anakuja kuziba gap. Kuna wachezaji awamu ya kwanza tuliwakosa ambao tutaka wengine kwa mkopo, lakini tumeweza kuwapata hata hawa, nadhani wanaweza Omar Daga Shevchenko anaweza akatusaidia kwa sababu tayari alikuwa biashara na ni mchezaji mzoefu, alishakuwa Kagera Sugar. Tuna midfield Eric Nkosi, naye pia alikuwa Mwadui. Kwa hiyo nadhani kwenye sehemu ya kati anaweza akafanya vizuri zaidi. Na goalkeeper tumempata Manyika Junior, ni goalkeeper mwenye experience, tunajua uzuri wake, anaweza experience yake inaweza kaisaidia timu. Kikubwa wenyewe wajitambue, tumewasajili kulingana na ubora wao na ubora wao usaidie timu, na ndicho kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya. Kikubwa zaidi kitu tumeanza mazoezi, na unapoanza mazoezi kwanza unatakiwa uweze kuanza na timu angalau hata daraja la pili, na ndio hii at least, na muda ni mdogo, ilikuwa tuende tena kwenye ligi daraja la kwanza alafu tuje kwenye wenzetu wa premium, lakini kutokana na muda ni mdogo inabidi tuweze kupata trial match moja tu na Fountain Gate, na nadhani inaweza ikawa kipimo kizuri kwa kuona nini cha kufanya na nini kifanyike. Ni mapema mno, ndo kwanza tumeanza trial match ya kwanza, kwa sababu kila timu ina filosofi yake na mikakati yake. Kwa hiyo kama watakopi kwa haraka basi haina tabu, kama wakichelewa kukopi basi tutawapa muda ili waweze kuwa kwenye performance nzuri ya kuisaidia timu.
Mimi ninachoweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuweza kupata bahati hii, kwa sababu mpira ni bahati wakati mwingine, na pia kitu kikubwa naamini kwamba nafuata maelekezo ya walimu ambayo wananiambia, na alafu pia nafuata kile ambacho nachoelekezwa, na pia nashukuru pia kwa wachezaji wenzangu kwa ushirikiano ambao tunaopeana. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi niwe bora katika timu. Kiukweli hayo ni mambo ya kiufundi zaidi ya walimu, lakini kiukweli wachezaji waliokuja tukiunganika nao si wachezaji wabaya, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote ni wenye experience ya kutosha. Timu ikiwa na hivyo ina maana una malengo mazuri ya kufika mbali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukishirikiana vizuri, tuliopo zamani, waliopo waliokuja wapya, basi nahisi timu tutafika sehemu nzuri zaidi. Hii ni kazi na mimi lolote ile naweza nikasema linaweza likatokezea, kwa sababu hii ni kazi yangu, na alafu ukiangalia mpira ndo kila kitu kwangu. Kwa maana hiyo mimi mechi yoyote ile naweza nikafanya kitu, kwa sio Simba tu, yoyote. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi ni kujiandaa na kujiweka tayari na kufuata maelekezo ya mwalimu, tukisapotiana kwa timu kwa ujumla na wachezaji wenzangu, na mimi nitafanya makubwa zaidi ya wanaotarajia wana Dodoma. Mimi kikubwa ninachowaambia wasichoke kuniombea. Kikubwa wakiniombea na wakinisapoti, dua zao ni kubwa zaidi kuliko hata hivyo wanavyofikiria, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama Mungu ukimweka mbele. Kwa maana hiyo wakimweka Mungu mbele, naamini nitafika zaidi. Na pia kwa sapoti zao naziona na nazisikia, sitochoka kuwafanyia kazi na sitochoka kuwafanyia kile kitu kizuri ambacho Mwenyezi Mungu atakachonijalia. Hicho ndio kitu kikubwa cha kuambia shabiki zangu. Hamna mpira mwenye mambo hayo. Ukiamini mambo hayo mpira bwana huwezi kufanya lolote, kwa sababu ukiangalia mimi mechi ya mwanzo sikucheza, mbona niliumia na timu ikawa inafanya vizuri tu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza kukuta washabiki ambao wanaongea au mtu anayeongea sio mtu wa mpira, kwa sababu mpira sio uchawi. Mpira ni mazoezi na nidhamu. Kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji tuliopo kwa wote tupo vizuri, na sio kwamba kusema mambo ya misumari au miba, hamna. Mimi siwezi kuamini hicho kitu kwa sababu Ukiwa unaamini vitu hivyo basi huwezi kufika kokote na wala huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya, na alafu kinatengeneza kitu kibaya sana katika timu na kinatengeneza kitu ambacho upendo unaopotea. Lakini sisi timu yetu ukiangalia Dodoma tunapendana sana. Na watu wakiangalia mechi zangu au mechi zetu tucheza tunapeana sana pasi, ila mtu tu unakuta binadamu siku hajaamka vizuri, siku kaamka vizuri, lakini sote tunasapotiana vizuri. Hicho ni kitu ambacho nahisi kwetu kipo hivyo, lakini sio misumari kwa kweli ipo hivyo.